Katika wizara ambayo imepata majembe, mojawapo ni wizara yako mkurugenzi, wizara yenu ni wachapakazi. Kwa hiyo tunawashukuru sana wizara, serikali chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mama anaendelea kufanya kazi kubwa katika nchi yetu, na alisema lazima akina mama awatue ndoo. Kwa badala ya kufata maji sehemu mbali, sasa itakuwa utapata maji sehemu iliyo karibu zaidi. Lakini sasa muda umefika na wao kushangilia. Ndugu zangu, ni kweli watu wa Matamba, watu wa Mrondo hususan Kinyika, tulikuwa kila tukijaribu kunani maji kidogo yanafumwa maomba yenu yote. Yaani pressure yetu tulionayo kwa sasa haiendani na miundombinu ya zamani iliyopo kwa sasa. Kwa ndio maana tukirelease maji kutoka kwenye tenki, alafu yakija huku pressure inakuwa kubwa kidogo, hayawezi kuhimili. Kwa hiyo ni tunakushukuru sana kwa maelekezo yako, waandike sasa barua andiko kidogo kwa ajili ya kuiondoa miundombinu ya zamani, tuweke miundombinu ambayo inaendana na mradi uliopo wa kisasa.
Kwenu washiriki wenye kuna wenye viti wa mitaa, watendaji wa vijiji, wananchi wote waishi kwenye mradi huu. Huu mradi ni wa kwenu na sio wa IRUWASA wa wapi. Kwa hiyo mnatakiwa muutunze. Kwanza niwapongeze sana kwa kupata huu mradi. Kwa hiyo nawaomba muutunze, muulinde ili uendelevu na unufaishe vizazi vijavyo. Kwa hiyo kila mwananchi awe mlinzi wa miundombinu kuhakikisha kwamba hii huduma ya maji inakuwa endelevu.
Tunashukuru sana sana kwa utekelezaji wa huu mradi, umetusaidia sana kutoa changamoto sana za wananchi. Wananchi wa saizi muda mwingi wanatumia kufanya shughuli zingine bila kufata maji, na asilimia kubwa mradi wetu chombo kinahudumia idadi ya vijiji 9. Aidha, kati ya vijiji hivyo vijiji vyote vina huduma ya maji. Chombo kinasimamiwa na kamati ya maji.